The courts, which declared the ongoing strike illegal and ordered the Doctors' Union members to return to work.
Serikali yasema madaktari wanaogoma hawatapata nyongeza ya hata senti moja. Je, mahakama na dini ndiyo dawa?
Ni ile tu ya kukuja kazi, utoke tu kwa nyumba, lakini si ati ni kazi unapata. Imekuwa wasi, imekuwa mbaya.
Wafanyi biashara waliokuwa wakihudumu nje na ndani ya hospitali kuu ya Kenyatta wakadiria hasara kubwa kutokana na mgomo wa madaktari. Na wenyeji huko Mtongwe katika pwani ya Kenya kupata huduma ya feri hivi karibuni baada ya ujenzi kukamilika.
Mtazamaji, inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Jioni njema, hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tuanze taarifa kamili za KTN Leo. Baraza la magavana nchini kwa mara nyingine tena limewaamuru madaktari kurudi kazini mara moja. Tangazo hilo limetolewa jioni hii na mwenyekiti wa baraza hilo Peter Munya kwenye kongamano la magavana huko Naivasha, baada ya Rais Uhuru Kenyatta pia kushikilia kidete kwamba msimamo wa madaktari ni kejeli kwa serikali.
All postgraduate medical students, known as registrars, who are sponsored by the government, are to report to their respective duty stations with immediate effect. B. Interns who are currently on internship are directed to report back to their respective internship centers with immediate effect in order to complete their internship and facilitate registration by the board.
Na mtazamaji, na kufuatia tangazo hilo ambalo liliweza kutolewa mapema alasiri ya leo kule Naivasha kwenye warsha ile ya magavana, baraza kuu ambalo linatoa ushauri ama baraza kuu la ushauri katika KMPDU limetoa taarifa yake kwa vyombo vya habari jioni hii, wakisema ama wakiwashauri madaktari wote kutulia tuli, huku wakisubiri uamuzi huo, uamuzi watakaotoa baadaye. Na tunaendelea kufuatilia taarifa hizi ili kupata mawasiliano yao kamili kuhusiana na hatua ambayo imeafikiwa hivi sasa na upande wa serikali kwamba warudi kazini haraka iwezekanavyo. Ni taarifa ambayo utakao bado kuwa tunaifuatilia kufikia hivi sasa, lakini tutazidi kuendelea kuifuatilia na kuelezea kile ambacho kitakachojiri hususan kutoka upande kwa wasimamizi wakuu wa madaktari KMPDU. Tukiwa bado tuko kwenye masuala hayo hayo ya afya, ni kwamba wafanyi biashara ambao wanauza bidhaa au kutoa huduma ndani na nje ya hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi wanataka mwafaka kuhusu mgomo wa madaktari kupatikana kwa haraka, kwani wanalia kupungua kwa mapato yao tangu mgomo huo uanze. Mwanahabari Mashirima Kapombe alipata fursa na kuzungumza nao na sasa anatuarifu zaidi.
Safari ya mgomo wa madaktari ilipong'oa nanga miezi 3 iliyopita, kuna wengi walibebwa bila idhini yao. Wachuuzi na wafanyabiashara wengine katika hospitali kuu ya Kenyatta wamehisi makali ya ukosefu wa wagonjwa na wageni wao. Kisa na maana, wateja wameadimika kama pembe za punda. Lawrence Kinyanjui ni mwendesha teksi ambaye amefanya kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa miaka 5 sasa, lakini amepungukiwa na wateja maradufu.
Biashara imerudi chini kabisa. Hata tangu niingie hapa sijaiona kitu kama hao. Si wagonjwa wanakuja, si kazi tunapata. Ni ile tu ya kukuja kazi, utoke tu kwa nyumba, lakini si ati ni kazi unapata. Imekuwa wasi, imekuwa mbaya.
Biashara nyingine haswa zinazohusu chakula zimeathirika pia. Majokofu ambayo kwa kawaida huwa yamejaa vinywaji hayana chochote.
Right now unapata pesa kidogo, hata stock imerudi chini, so unaweka hata vitu kidogo kwa duka.
Wateja nao ni wa kubahatisha. Hata wanaotegemea abiria wanaoabiri magari ya umma wamefikia viwango vya kukata tamaa.
Hata wengine sasa wamesha kaa nyumbani, sasa wanaona waache kukuja kwa sababu unajua ukikuja unatumia fare, ukikuja huku na hapa hili inakuanga ni expensive, lazima ukule.
Right now tunapata customers around 50 hapo nikiestimate, but senye walikuwa huku before strike walikuwa wengi, uncountable.
Sasa wasiwasi wao ni kuwa iwapo mwafaka hautapatikana karibuni, sio tu sekta ya afya itakayozidi kudhoofika, bali pia jamii zao zinazoitegemea. Mambo yamezidi kuharibika baada ya serikali kutoa vitisho vya kuwafuta kazi na kuwachukulia hatua za nidhamu madaktari wanaosusia kazi. Kwa zaidi ya miezi mitatu, wafanyabiashara katika hospitali kuu ya Kenyatta kama waendesha teksi wamelazimika kuegesha magari yao wakiwa na matumaini kuwa siku yoyote ile mgomo wa madaktari utasitishwa na safari yao ya kupata mapato itang'oa nanga tena. Mashirima Kapombe, KTN News, Nairobi.
Kenya na visiwa vya Jersey imetia saini mkataba wa maelewano wa kuliwezesha taifa hili kurejesha fedha ambazo zimefichwa nchini humo. Hii ni kufuatia kesi ya muda mrefu inayomhusisha aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umeme nchini Samuel Gichuru na waziri wa zamani wa fedha Chris Okemo. Wawili hao wanatuhumiwa kwa uhalifu wa kifedha wakitakiwa kurejesha shilingi milioni 330 humu nchini. Kwingineko, hali ya taharuki imetanda katika kaunti ya Laikipia siku moja baada ya kuuawa kwa msimamizi wa shamba la Sosian Tristan Vospai na wavamizi wenye silaha katika eneo hilo. Tukio hilo limefanyika licha ya maafisa wa usalama kutumwa Laikipia kuwafurusha wavamizi hao ambao wamevamia mashamba ya Laikipia. Wenye wamiliki wa mashamba hayo ya mifugo wamelazimika kuhamisha mifugo wao hadi katika maeneo salama licha ya serikali kuhakikishia usalama wao. Ng'ombe wapatao 1300 wamehamishwa hadi katika sehemu ya Rongai, kaunti ya Nakuru. Nyumba za watalii pia zimefungwa kufuatia vurugu hilo. Kutoka Laikipia tuelekee magharibi mwa Kenya ambako kwa muda mrefu sasa usafiri wa kutumia baiskeli almaarufu bodaboda ulikuwa umekithiri katika maeneo mengi ya magharibi ya Kenya, lakini katika siku za hivi karibuni kumetokea mabadiliko huku pikipiki zikiingia na kuchukua nafasi ya baiskeli. Mwandishi wetu wa sehemu ya magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi anaangazia kifo cha baiskeli.
Katika maeneo mengi ya magharibi mwa Kenya, taswira ni hii: wanabodaboda wakichuana na barabara kutafuta riziki. Hata hivyo, tangu ujio wa pikipiki katika maeneo hayo, kumekuwa na ajali nyingi tu, waendeshaji wakilaumiwa. Hilo limewasinya baadhi ya watu, hususan kina mama wanaopendelea kutumia baiskeli zamani, ila kwa sasa zinaonekana kuwa nadra.
Naonelea baiskeli iko fair kwa means ya transport, ni poa sana.
Hata hivyo, wanaoendesha pikipiki hizo wanapinga baadhi ya lawama wakidai kuwa wakati mwingine husababisha ajali wakiwa mbioni wakikwepa mkono wa sheria.
Kama kwa barabara ukuwe na kila kitu, anakusimamisha, anataka shilingi yako 50. Hataki kujua wewe umepepa customer umetoa wapi. Pengine umepepea customer shilingi 50 ama shilingi 100, lakini anataka 50 yako. Wewe mafuta umemwaga. Sasa hiyo ni shida.
Hawa watu wa boda zaidi wanaendeshanga kwa haraka, alafu hata wanaweza kuwa kwa barabara hapa, gari ikipika honi yako tu za hapa.
Na tunataka kila chairman wa stage ajue watu wake, ajue namba ya watu wake, na watu wakuwe discipline, wakuwe wasafi.
Aidha, baadhi ya waendeshaji wanadai kuziweka kando baiskeli na kununua pikipiki kwa sababu ya madhara ya kiafya na kufifia katika tendo la ndoa, lakini hata katika mtazamo huu bado kuna ukinzani mkali.
Mambo ya pikipiki inapunguza uwezekano wa mwanaume kupatia hata mwanamke mimba, inapunguza maana baridi na mchapa kila wakati, lakini bodi inakupa zoezi ambalo ukipata unasikia tu mama amepata mimba.
Hao wanazaa tu, si problem, wanazaa tu, ni pengine wame nini, kazi inakuwa mingi sana.
Licha ya mjadala wa kutoweka kwa baiskeli, maafisa wa polisi na shirika la kitaifa linaloshughulikia usalama barabarani wanasema ajali zinazoambatanishwa bodaboda ni nyingi na wahusika wanatakiwa kuchukua tahadhari.
We have big plans to carry out education on drivers, to train them, boda bodas as well, and on major highways we are carrying out enforcement and also try to help people change.
Kutumia baiskeli katika barabara nyingi katika eneo la magharibi si jambo rahisi, huku ikikumbukwa kwamba barabara nyingi hazipitiki. Lakini katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko la pikipiki katika barabara nyingi licha ya madhara ya kiafya ambayo wenyewe wanasema kwamba yanahusishwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo,